Kampuni yake aondoke kwenye site hii. Leo nimekuja mara ya kwanza tumeshindwana, mara ya pili leo, mara ya tatu, kasoro zote kuanzia kuchonga, kutanua, umeshindwa kurekebisha. Umeambiwa uongeze ujazo wa mora, umeshindwa kuongeza. Umeshindwa kutengeneza kalva hata moja kwa miezi 9 mpaka leo. Hata zege ile ya mita 300 umeshindwa kuweka. Kwa hiyo kampuni ya Cossaga sitaki kuona kwenye hiyo site. Fuateni taratibu zote za kisheria, kwa sababu uwezo hata ukimpa hela kiasi gani yule hawezi, kwa sababu hata hela mlizowapa umeona wizi mpaka kapata, mpaka afisa tarafa anakamata mali zao, mafuta yao yanauzwa kule kijijini, mafuta yanauzwa kwa wanakijiji, kwa watu watoyo, madumu mpaka inafika 5 mpaka 16. Naona kile hapa 5 uliyakamata. Kwa hiyo tunawapa hela afu mna hela alafu mnaenda kutumia mafuta, mnaenda kuuza, madereva wenu wanauza mafuta kwa wananchi. Kwa hiyo bwana Engineer Sululu, Ongea na wataalamu wako wana sheria na wakubwa zako, waambie wananchi wa Lushoto na mkuu wa wilaya na uongozi mzima wa kata na tarafa na diwani, tumekataa hii kampuni isiendelee na shughuli za ujenzi wa hiyo barabara.
Ndio.
Tafuteni mkandarasi ambaye mtampa extension walioko site, hasa wale wanaofanya vizuri. Mzee, sina sababu ya kuweka polisi kwa kwanza sio falsafa yangu. Lakini vile vile hata nikikulaza polisi utakuta ulala hizo siku masaa kadhaa, lakini barabara haijajengwa. Wewe dawa yako tu ni nini? Tu wewe uondoke tu. Hizi hela ulizopewa kama ni halali yako, wacha uondoke nayo, tunaenda kale Christmas. Hela iliyobaki karibu milioni 900 hii, sisi tutatafuta TARURA watafanya utaratibu, ama wajenge wenyewe au tafute kampuni nyingine. Ni aibu sana wakandarasi wa ndani mnapewa fursa na serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan. Tumeambiwa Watanzania wapewe kipaumbele. Mnapewa kazi, mnapewa kipaumbele kama Mtanzania, alafu ndio unatutia aibu namna hiyo. Umepewa barabara ya mradi wa bilioni 1 na milioni 173. Fedha ziko Lushoto, ziko kwenye akaunti ya TARURA. Certificate yako ulioleta tumekulipa. Tunakwambia mzee, fanya kazi tukulipe. Hutaki kufanya kazi. Hela zinakaa. Sisi shida yetu sio hela kaa kwenye akaunti. Sisi shida yetu ni barabara. Hizi fedha haijaletwa hapa kwa ajili ya kupata riba kwenye akaunti ya TARURA. Inatakiwa iende kwa wakandarasi, ilipe mafundi, ilipe masupplier. Sasa hutaki hata kulipa mafundi, hutaki kulipa supplier, hutaki kuleta material.